Refresh.
Alright, and stepping on Refresh leo ya Wasafi TV tupo na Kisamaki, moja kati ya upcoming artists kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava. And kupitia Wasafi Festival 2019 tulikuona ukiperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival Mwanza. Ila si pia tungependa tufahamu katika kushiriki kwako on Wasafi Festival 2019 ni kitu gani ambacho Kisamaki hauwezi kukisahau kutoka kwenye msimu huo wa Wasafi Festival?
Cha kwanza nadhani nilipata ajali, niliumia. Niliumia mguu, lakini namshukuru Mungu nimepona. Nirudi tena kwenye mapambano. Ila kingine ambacho ni kikubwa sana ambacho ndio kinanisikitisha na mpaka sasa hivi nakuwa na mawazo, ni kitu ambacho kilichotokea nilichokifanya ndugu yangu Dulla Makabila. Amenikosea sana. Nilikuwa naongea na mtu wangu, unaona, tulikuwa wote tumekaa, alikuja room kwangu kwa tumekaa tunapiga story. Kwa nilikuwa naongea na mpenzi wangu video call. Akamuona, nadhani tamaa, unajua wanaume tumeumbwa na tamaa. Kwa aliweza alimuelewa, akaniambia, mwanangu naomba nimsalimie shemeji. Kamgea, kaongea naye. Nadhani nimetoka nimeingia toilet, nahisi alichukua namba yangu kwenye simu yangu. Alichukua namba yake kwenye simu yangu. Kwa hiyo akawa anamsumbua sana, kila siku anamsumbua, anamsumbua. Unaona? Kwa hiyo kitu kwa kweli kimeniuma na kitazidi kuniuma kwa sababu Dulla Makabila mimi ni blaza zangu, unajua. Na tuna wote familia moja kwa mkubwa, kwa tunakutana tunafanya mambo mengi, lakini kweli amenikosea. Na pia namkanya kwamba siwezi kurudia, sio kwangu tu, kwa mtu yoyote. Kwa kitu alichokifanya sio kizuri.
He? Dulla Makabila tena jamani? Kwani wewe na mpenzi wako mna muda gani?
Ni muda mrefu sana, huu ni mwaka kama mwaka wa 3 sasa.
Lakini Kisamaki bwana, unajua Mkubwa Fella amewainua wasanii wengi sana, sio? And wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao anakusimamia, lakini aside from you kuna wasanii wengi ambao wamepita kwenye mikono yake, amewatoa kutoka nafasi moja kwenda nyingine, lakini inaonekana baadhi yao wakaishia kumdisappoint at the end of the day. Wewe unazingatia nini kuhakikisha kwamba kwa upande wako isijirudie?
Mimi nadhani mpaka sasa hivi kwa kwake, na japo kulikuwa na wenzetu wametoka wamefanya kila kitu, mimi bado nipo kwake tayari. Kwanza namuamini na naendelea kuamini kile ambacho anachonisaidia, kwa sababu nipo kwake kwa ajili ya msaada wake na naamini amewasaidia vijana wengi. Kwa hiyo kikubwa nidhamu na heshima, na naamini kwamba atanisaidia hilo tu.
Refresh.